Tunaendelea katika mlango wa 50 hadithi ya 62, babu wudhui bima'il barad, kutia udhu kwa maji baridi. Qala Imamu An-Nasa'i hadithi ya 62, akhbarana Harun ibn Abdullah qala hadathana Ma'nu qala hadathana Muawiyah ibn Salih an Habib ibn Ubayd an Jubair ibn Nufair qala, amesema shahidtu Auf ibn Malik yaqul, nilimshuhudia Auf ibn Malik akisema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam yusalli ala mayitin, anamsalia maiti. Wa sami'tu min du'aihi wa huwa yaqul, nikasikia katika dua zake akisema Allahumma, Mola wangu, ighfir lahu, msamehe yeye, warhamhu, na umrehemu, waafihi waafu anhu, Allah afihi waafu anhu, mpe salama na msamehe dhambi zake, wa akrim nuzulahu, na mpe manzila nzuri, yani mkirimu. Wa akrim nuzulahu, na mkirimu pale ambapo atateremka katika kaburi lake. Wa awsi'i madkhalahu, na mtanulie madkhalahu, ile sehemu ambayo ataingia yeye. Waghsilhu, na mkoshe bilmai, kwa maji, wathalji, na barafu, walbarad, na maji baridi. Wanaqihi min alkhataya, na mtakatishie kutokana na makosa, kama yunaqa thawbu alabyad, kama inavyotakatishwa nguo nyeupe, min ad-danas, kutokana na uchafu. Kwa hiyo hadithi hizi zinafanana, lakini ndani yake kuna ziada ya maneno. Hii mbele ya ahlul hadithi inafahamika kuwa ni hadithi tofauti. Hadithi hii amesimulia Imam Ahmad na Imam Muslim. Barakallahu fikum.